Haya basi, leo tunaanzia hapa kwa mtoto kike ambaye anaitwa Hijoya. Wakati binti akiwa hapa, ghafla anafika kakake.
여기서 뭐해?
Nini ambacho unafanya hapa eti?
어, 야.
Ah, binti asema hamna. Haya, binti anapunga punga upepo.
네.
Brother anasema leo hali ya hewa ni nzuri sana. Binti anasema ndio, ni kweli.
왜 무슨 할 말이?
Vipi, una kitu cha kuniambia opa?
어, 유연이 좋아하니?
Hivi wewe mdogo wangu labda unampenda Yuni, eh?
글쎄.
Binti anasema sijui.
좋은 녀석이야.
Yule jamaa ni mkarimu sana.
응, 그럼
Binti anasema ndio.
따뜻하고
Ni mpole alafu pia ni mwema. Amekamilika.
도 있고.
Na ni mtu ambaye anathamini watu wengine. Brother mtu anasema lakini moyo wa jamaa uko kwa mtu mwingine.
알아.
Binti anasema ndio najua.
또 하필이면 미리한테.
Cha ajabu eti ni Mirindo mtu ambaye anapendwa na jamaa.
그러게 말이야.
Anasema nafahamu.
오빠, 마음은 그냥
Lakini opa, wanasema kwamba inabidi ufanye kile ambacho moyo wako unachokuagiza.
가는 대로
Kwa mimi pia nitafanya hivyo hivyo. Akamwambia kwa hiyo utaenda kufuata moyo wako sema ambapo unakupeleka.
그려고
안 돼.
Binti anasema ndio, japo nafikiria kufanya hivyo lakini sijui kama nitaweza.
맘 안 그 녀석 벌써
Akaambia yule jamaa hawezi akabadilisha muonekano wake, hawezi akabadilisha moyo wake, tayari kashampenda Miri. Hejo anasema najua.
내 맘 어쩌지 못하는 것처럼 말이야. 유연 씨도
Pia Yuni hawezi akafanya chochote, tayari kashampenda Miri.
마음이 움직일 거야.
Kwa hiyo pia itabidi afanye kile ambacho moyo wake unamtuma, kwa atazidi kumpenda Miri. Ndivyo jinsi ilivyo. Opa anasema ndio. Basi nimekuelewa.
마음대로 안 되지.
Kwa hiyo ndo kama hivyo.
난 네가
Ngoja tutaangalia mwisho kwamba inakuwaje. Sijui kwamba mwisho wako utakuwaje.
끝이라니?
Eti mwisho?
오빠 눈엔
Kwa hiyo inamaanisha kwamba huu ndo mwisho wangu au? Ejua, opa, unajua mimi.
안
Ghafla binti akasita, kuna kitu ambacho alihitaji kumalizia.
아니야.
Anasema hamna, potezea tu. Haya, hapa ni Jeju na wamekuja kikazi. Basi hapa ndipo tulipoishia mzee mzima. Kwa jamaa anakuja katika hoteli ambayo kafikia Jang Miri. Sasa kwa bahati mbaya Jang Miri hapa yuko na mzee mzima ambaye anaitwa Yuni. Basi karibu chai. Haya, jamaa alishukuru kupatiwa chai, kumbuka anampenda sana Miri. Tuachane na kule ndani ya Jeju, tuje pona pili ndani ya Seoul mjini. Leo kuna mgonjwa ambaye kazidiwa ghafla tu, ni baba yake na Yuni. Kumbuka mzee ni mtu ambaye anaumwa na inasemekana kwamba kinachomsumbua ni kansa. Madaktari walifika hapa, mzee kazidiwa ghafla tu katika mazingira ya kutatanisha, ni mida usiku. Dokta kaja kumcheki mama, pressure imechukua muda gani?
몇 분 되지?
Kama dakika 2 na sekunde 29. Haya basi, kinachotokana kwamba afanyiwe matibabu chapuchapu.
예, 알겠습니다.
선생님,
Dokta, vipi kuhusiana na hali yake? Dokta anasema chanzo ni kansa.
지켜보죠.
Kwa hiyo inabidi kwanza tusubiri tuangalie kwamba inakuwaje. Haya, wakati jamaa anagonga mlango kama tulivyoishia wiki iliyopita, na ghafla anafungua Jang Miri. Bwana we, binti alitoa macho baada ya kumwona mzee mzima. Kwanza hakutegemea ni surprise. Jamaa akamfanyia binti surprise. Vipi, umeshtuka kwa sababu nimekuja hapa pasipo kusalama na wewe? Sasa huku ndani yupo mwanaume mwingine, alafu hapo mlangoni yupo mwanaume mwingine. Oh. Okay. Nini ambacho binti atafanya? Binti ni mjanja. Basi alichofanya akamkumbatia kwanza. Lakini kwa kuwa na pressure, nini ambacho atafanya?
와주실 줄 알았어요.
Nilijua kabisa kwamba utakuja eti.
좋았어.
Jamaa anasema nimekumisi. Basi tutoke out, twende basi tukatembee tembee.
막 나가려
Mimi pia nilikuwa nahitaji kutoka kwa sababu sitaki kuwa peke yangu. Twende wapi?
바빠다요.
Akamwambia twende zetu beach. Lakini sasa mbona ghafla akamwambia twende bana, usijali. Binti akamtoa jamaa chapchapu, jamaa pasipo kujua kwamba inakuwaje binti anamtoa chapchapu. Wakati mzee mzima hashangaa Miri katika kufungua mlango bado hajarudi.
몇 시?
Haita wewe Miri. Ghafla simu. Hii ni simu kutoka kwa mama yake. Simu kutokea kule Seoul.
네, 어머니.
Ndiyo mama.
네, 제주도에.
Ndiyo niko huku Jejudo ama Jeju.
네?
Eti nini?
아버지가요?
Baba kazidiwa?
게 좋겠어요.
Anasema ndio, lakini amerudi katika hali yake ambayo ni ya kawaida. Sasa fanya mpango uje, kwa sababu atakapoamka ni kwamba lazima atakutafuta.
떠나시면 바로
Basi rudi haraka.
찾으세요.
Kama ni ndege mimi nitakuandalia, sawa eh? Utatumia ndege ya private. Jamaa inabidi aondoke chap chap. Baba ni wa muhimu kuliko binti, kwa inabidi asepe chap chap. Hii ni emergency. Basi kabla kuondoka aliona somba kuacha ujumbe, barua kwa ajili ya mtoto kike.
좋다.
Kwa topo no pili jamaa na kokotwa tu pasipo kujua, yani sisi tunakupiga mazezete eti.
와주셨 생각 정말 오실 줄.
Sasa binti asema kunje ni pazuri sana. Japo sikutegemea kama ungelikuja kwa sababu ni surprise.
나
Nilishtuka eti. Jamaa anasema mimi pia nilishtuka.
있는데 어느새 내가 비행기에 타고 있더라.
Nilikuwa nafikiria nini ambacho nitafanya. Ghafla tu pasipo kujitambua nikapanda ndege na kuja.
왜?
Nini shida?
지금 내 앞에 있는 사람이 여기 지금 나
Binti asema huyu mtu ambaye yuko mbele yangu basi ndo mtu ambaye niko naye pamoja na ndo mwanaume wangu ambaye kasimama mbele yangu na ndo wewe. Jamaa akacheka.
왜요?
Kwa nini?
나 려고.
Uamini au? Jamaa anasema mimi pia nahitaji kuangalia.
자,
Mwanamke ambaye kasimama mbele yangu ni mwanamke ambaye nampenda, Jang Miri, na ni Jang Miri wa kwangu.
장미리. 그 사람이 맞
전 아닌데요.
Anasema hapana, labda sio mimi. Haya. Basi binti anacheka cheka tu, anatoa meno meno hapo, lakini hapo ana raha kabisa. Jamaa maskini Mungu pasipo kujua.
더 보여서 다행이야.
Anasema nafurahi kwa sababu kwa sasa basi unajisikia vyema. Binti anasema pia nashukuru kwa kuja. Lakini da, jamaa amekuja tu ghafla ni. Wakati hapo na pili mwanaume ni kwamba aliacha ujumbe kwamba ni mimi hapa Song Yuni, nimepata dharura ghafla, nimepigwa simu, kwa hiyo narudi zangu town.
송유현입니다. 할 것 같.
Tutakutana ndani ya Seoul kwa mara nyingine.
내가 너무 예민했나 봐.
Basi jamaa kama alivyokubaliana na binti kwamba waje beach, kweli walikuja.
또 나한테 그리고 우리한테.
Wakati mzee mzima bado anazidi kumwaga sifa pasipo kujua kwamba hapa anasanifiwa.
미리가 말했던 것처럼
Anasema kama ulivyosema pale mwanzo,
같이 있다가 혼자 집으로 돌아가면 여러 가지 상상을 하게 돼.
unajua mi pia baada ya kuwa nyumbani aidha kurudi nyumbani, sijui hata nini ambacho nitafanya.
근데요?
Sasa unafikiriaga nini?
하고 있을까?
Anasema napokuwepo nyumbani siku zote huwa nakufikiria labda nini ambacho nafanya, aidha umelalaje, kama hivyo.
상상?
Kwa hiyo huwa nakuwaza. Bitasema mimi pia nakuwazaga eti. Hata nikilala najiuliza kama umelalaje, kama hivyo. Che binti Mungu kweli yani.
직장에서는 내가 상사
Jamaa anasema japo tunafanya kazi katika ofisi moja na mimi ni bosi wako, lakini mahusiano yetu
입장이 좀 바뀐 건 아닌가.
yapo katika hali fulani hivi. Kikazi kazi mimi ni bosi wako, ila kimaisha kawaida mimi ni mpenzi wako. Kwani unachukia?
우리가 내 마음속
Anasema hapana. Basi najiuliza kabla labda wewe ndo Jang Miri ambaye umekuja ndani ya moyo wangu, kwa sababu bado siamini.
오는 비행기에서도 계속 그
Anasema hata nilipokuwa nakuja hapa nimewaza mengi sana kwamba je, tayari nishakupata?
이런 내가 바보
Kwa sababu kuna wakati ambapo huwa nafikiria kwamba mimi hapa nimekuja kwa mpumbavu, yani nimekuja kwa mpuuzi, yani nimekuwa zezeta. Kila mara namwazaga tu binti yani.
사랑해요.
Binti anasema nakupenda wewe, nakupenda. Lakini hata binti anavyoonekana si kweli, hajamaanisha. Wakati mzee mzima anasepa. Mama tayari kashamtumia ndege, ni ndege ambayo ataitumia sasa kurudia nayo Korea. Itakuwa ni ndege ya private.
이렇게 헤어지려니 너무 섭섭해.
Binti anasema unajua nimechukia sana wewe kuja katika sehemu kama hii, yani sehemu yenyewe ndio hivi.
스케일 좀
Ya anasema hapana, sehemu ni nzuri sana.
와주신 것만 해도
Binti anasema ila nashukuru kwa sababu umekuja hapa, basi asante sana kwa kunithamini. Haya. Kile binti anapepesa pepesa macho kuna kule. Sasa anarudi kwenye hoteli. Unaona? Kibinti hofu yake itakuwaje labda kama jamaa akiingia pale ndani. Kwa sasa kwa bahati nzuri wakati binti anafika tu hapa ndo jamaa anatoka.
저 급하게 서울을 가게.
Basi mimi nahitaji kurudi Seoul kutokana na emergency, labda naweza nikarudisha funguo chumba namba 339, akaambia ndio. Haya, karudisha funguo ya watu. Basi tutakutana town. Unaondoka sasa hivi? Anasema ndio. Utapata ndege? Jamaa anasema ndio. Kwamba alikuwa tu amekuja kumuona mtoto kike. Kwa hiyo ana sepa zake. Basi mwisho nakamata taxi kwa ajili ya kuelekea moja kwa moja ndani ya Korea, Seoul. Kumbuka huku ni Jeju. Unapoizungumzia Jeju unamaanisha kwamba umetoka nje ya mji wa Korea. Ghafla nakutana na mzee mzima.
갑자기 부모님한테.
Ghafla nimepata simu kutoka kwa wazazi wangu.
네, 어디 갔다 오시.
Kwa hiyo nahitaji kurudi, lakini vipi kuna simu ambapo umetokea? Nitasema yani kwamba nilikuwa nimepata message kwamba nije huku kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa yuko hapa VVIP.
중에 저희
Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kidogo kutoa msaada.
비행기
Vipi kuhusiana na ndege? Mbona sasa hivi hamna ndege? Sasa utapata ndege kweli?
걸어서라도 가야죠.
Ya sema ndio, acha niende hivyo hivyo. Acha niende tu hivyo hivyo. Kati nafika gari kwa ajili ya kumchukua mzee mzima.
어스타.
Hasa ingia ndani chap chap tusepe. Panda gari haraka haya. Emergency imetokea kwa jamaa.
서울에서 봬요.
Nitakuona Seoul. Kwamba anamwacha binti lakini watakutana town. Jamaa anasepa. Shida ni baba, baba amezidiwa ghafla. Akatoa John naye pia anatoka anashangaa.
아, 편하시지 말아야 될 텐데.
Hayo. Natumai kabisa kwamba hataumwa sana.
뭐?
Nini?
아버님이 많이
Anasema hali ya babake na jamaa si nzuri sana. Babake ni mgonjwa. Sasa ndipo binti anaposanuka. Haya. Basi hii ndo ndege ambayo mama alishaiandaa kwa ajili ya chali yake.
다시 다행히 위험한 고비를 넘.
Sasa mheshimiwa, tumepata simu kwamba sio mbaya hali ya babako, yuko poa. Basi hali ya mzee sasa hivi yuko shwari, sio kama mwanzo. Mwisho kabisa anapanda ndege na moja kwa moja.